Safari yetu ilianzia hapa TFF kuelekea Kigali, Rwanda, CECAFA Under 17 mashindano, na mambo yalikuwa kama hivi unavyoona. Madereva wetu, dereva mkuu Haji, lakini na dereva msaidizi Fadhili, wakiwa tayari kutupeleka huko Kigali, Rwanda. Na mambo yalikuwa hivi, Haji na mwenzie wakijadili, je, barabara hii itatufaa? Mambo yalikuwa kama hivyo unavyoona. Kiongozi wetu technical director Oscar akiwa pamoja ameongozana na baadhi ya viongozi, team manager, lakini pia unamuona kocha msaidizi Mhasibu, lakini pia kocha wa viungo pia ukiona hapo akiwa anakula upepo pamoja na wachezaji kuelekea huko. Ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa ni ya kitalii ambapo kuelekea huko vijana wetu wa Serengeti Boys walikuwa wakienjoy mazingira kuelekea huko Kigali kuangalia, je, nchi yetu ikoje? Hii ndiyo faida ya kucheza mpira. Kama unavyoona mambo yalikuwa hivi, hata wale ambao walikuwa wakichukua selfie katika basi hawakuwa nyuma, wakichukua selfie pamoja na driver wao. Mambo yalikuwa ni mazuri na barabara, mambo yalikuwa hivyo. Safari ilikuwa ni nzuri, mambo yalikuwa kama hivi unavyoona barabarani. Watu walienjoy, wachezaji waliweza kufurahia safari yao, na mambo yalienda hivi, safari ndefu na nzuri. Rusumo huko Nyakanazi, vijana walipita maeneo yote hayo, lakini Runzewe, Ushirombo, kote huko vijana walipita, na safari ilikuwa ni ndefu kiasi kwamba wengine walikuwa wakipata hata usingizi ulio mzuri, dereva akiwa makini kutupeleka, na hapo tulikuwa tayari tushaingia katika nchi ya Kigali, Rwanda. Na bahati nzuri kama ilivyo kawaida, vijana walikuja kuchukuliwa kwa msafara wa ving'ora kuelekea huko, na safari ilikuwa ndio kama hivi. Vijana walishaingia nchini Rwanda. Mazingira kama unavyoyaona yalikuwa hivi safi kabisa, vijana waliweza kuenjoy. Na hii niwapongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF kwa sababu haya ndiyo maandalizi ya timu yetu ya taifa ya baadaye, na mambo yalikuwa hivi kuelekea huko. Baada ya safari ndefu timu ilifika. Serengeti Boys walifika katika eneo la hoteli ambapo walitakiwa kupumzika, na hivi unavyoona basi nzuri luxury ambayo iliwapeleka vijana wetu ikiwa pole pole inaingia katika hoteli hiyo, na hivi unavyoona ndio eneo ambalo vijana wetu walifika, Lemigo Hotel, hoteli ya kimataifa, hoteli nzuri Serengeti Boys. Na hivyo unavyoona technical director akishuka kuelekea katika eneo la tukio, kuelekea hotelini. Namuona dereva wetu aliyetupeleka Fadhili akiwa anashuka na kuangalia mazingira kushoto na kulia. Kwa mbali namuona mzee wetu, mzee wa msafara, mzee Chama akishuka polepole kwa madaha, huku akiangalia kushoto na kulia mazingira pole pole kuelekea katika eneo la tukio. Namuona daktari, lakini pia kit manager, kocha mkuu akionyesha kidole cha kwamba mambo ni safi, tumekuja kufanya kazi. Lakini kocha msaidizi pia akiwa amejitwisha barakoa yake, wachezaji pia wakiwa wamejiwekelezea barakoa zao mmoja baada ya mwingine. Kumbuka haya ni mashindano ya CECAFA. Mshindi wa kwanza na wa pili anapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya AFCON Under 17 yatakayofanyika mwakani. Mtu maarufu, mtu ambaye ni muhimu sana, dada yetu mhasibu Oliver akishuka naye katika eneo la tukio kuelekea hotelini, na vijana kwa mbali katika kioo nikiwaona wakiwa wametulia kupitia kioo, wakiwa wametulia wakisubiri mabegi yao, na hivi ndivyo unavyowaona wakiwa wametulia. Na baada ya hapo walielekea kwenda kuchukua mabegi yao tayari kwa kwenda katika eneo La mapumziko ndani ya hoteli, hoteli nzuri, hoteli ya kimataifa. Hongera sana chama cha mpira wa miguu kwa kuiandaa timu yetu ya Serengeti Boys, na naamini vijana walishasema wamekuja kupambana, kuja kuchukua ubingwa, lakini pia kuja kupata nafasi ya kwenda kushiriki. Vijana unawaona wakielekea huko, na huku dereva wetu Fadhili mtaalamu huyo akifunga buti yake, na hivi ndivyo unavyoona eneo la tukio Lemigo Hotel, hoteli ya kimataifa nyota 5. Watoto wetu Serengeti Boys wakiingia kupeleka mabegi yao, lakini viongozi wengine wakienda kuchukua mabegi yao katika basi, na wengine wakiendelea kupeleka mabegi yao ndani ya hoteli. Na hivi unavyoona, baada ya kuingia hapo ndani, kama ilivyo kawaida, vijana walifanya check in, kukagua mabegi yao wakisubiri utaratibu. Na utaratibu ulikuwa ukiwekwa hapo, vijana wakisubiri kuweza kwenda katika vyumba vyao kwa ajili ya kupumzika. Utaratibu ulifanyika pole pole, na hivi unavyoona kwa mbali mzee wetu akisubiria, lakini namuona technical director pale akifanya mambo yake, akijaribu kwenda kufanya booking, kwenda kufanya utaratibu, vijana watalala wapi, na akijaribu kuangalia nani bado nani tayari, akiweka vizuri passport za vijana, lakini huku akiwa tayari ameshafanya kazi yake vizuri kabisa, akiangalia nyuma, anamwangalia, wewe mwalimu uko wapi? Vijana hebu wape utaratibu, je, watalala mmoja mmoja au wawili? Mwalimu anasema watalala wawili wawili. Lakini pia namuona mwalimu Maalim Seif, mtaalamu huyo akiweka utaratibu wake, lakini wachezaji wakiwa tayari, wako tayari kwa ajili ya kwenda kwenye vyumba vyao. Na hivi unavyoona wazee wa selfie hawakukaa nyuma. Vijana wetu kwa mbali unawaona wakiwa tayari kuelekea katika vyumba. Na baada ya hapo, baada ya utaratibu wote, vijana walielekea katika eneo la chakula. Hapo ilikuwa ni asubuhi, breakfast, vijana wetu wakijivinjari. Na hapo unaona hata viongozi pia wakiweza kupata chai tayari kwa kazi ambayo imewaleta, na kazi iliyowaleta ni kuja kucheza, lakini pia na kuja kufanya kile ambacho Watanzania milioni 60 wakitarajia. Viongozi, golikipa huyo mahiri akiwa naye akiweka vitu vyake. Na baada ya hapo vijana walikuwa tayari kuelekea mazoezini, mazoezi mepesi ambayo yalikuwa yamepangwa, utaratibu uliofanywa na mwalimu. Na mwalimu unamuona hapo akiwasubiria vijana. Na haya mazoezi ni mazoezi mepesi ambayo yalifanyika kwenye viunga vya hoteli, na kama unavyoona zana zikiwa zimewekwa hapo na walimu pamoja na viongozi wakiwa tayari kuwasubiri vijana. Na hivi unavyoona kocha mkuu wa viungo ndio anakuja kuja kufanya kazi yake. Huyo Elieneza nimeambiwa ndio kocha ambaye Tanzania hii hakuna kocha mwingine wa viungo, kocha ambaye ni wa kimataifa. Na hivi unavyomuona akielekea katika eneo la tukio, na vijana ndio hao wanakuja mmoja baada ya mwingine wakiongozwa na kocha wao Maalim mtaalamu huyo kuja kufanya mazoezi. Kwa mbali vijana wako tayari kwa ajili ya kufanya mazoezi. Wakati huo vijana wakiweka zana zao na dokta akiwa ameupakatia mkoba wake wa dawa kwa ajili ya matibabu. Na hapa unawaona viongozi wakijadili ni jinsi gani ya kuweza kuwasimamia hawa vijana, haya mazoezi yatafanyika vipi. Kocha wa viungo lakini na kocha mkuu wakijadili, na kocha wa viungo huyo, kocha mtaalamu ambaye haijawahi kutokea dunia hii, akiweka zana zake vizuri kwa ajili ya mazoezi. Na wakati huo huo wazee wa selfie hawakuwa nyuma kuchukua picha za matukio, na hapo unawaona kwa mbali vijana wakiwa tayari wameshaanza kufanya mazoezi yao chini ya kocha wa viungo Elieneza mtaalamu huyo. Lakini unamuona kabisa mambo yashaanza. Hebu msikilize kidogo akiwapa maelekezo hawa wachezaji. Anamwambia kaa hivi. Mambo hayo. Vijana wa Serengeti Boys wakipata mambo.
Kidogo tu, tafuta witi kidogo, sasa mpaka uvute.
Ndio, usivute, usitumie nguvu, tumia akili.
Basi mazoezi yaliendelea hivyo, na kama unavyoona vijana wakiwa tayari wakiendelea na mazoezi, lakini huku unaona wachezaji kwa umakini wakifanya hayo mazoezi. Na hii ni kukumbushe tu kwamba mambo yako tayari. Msikilize mtaalamu huyo.
Baada ya 30 kipa anaanza kidogo itapunguza sekunde 20. Baada ya hapo
Ndiyo,
Baada hapo itapunguza. Pia mzunguko atafanya ya pili.
kitaalamu ni demonstration wanasema hiyo.
Unaona mgongo unapokwenda sekunde
Ndiyo, anakuambia usinywe, usipige teke kama la punda, kidogo kidogo.
na yenyewe Ukishamaliza utakuja hapa.
Vijana tayari mambo yameshaiva. Kumbuka haya ni mashindano ya CECAFA chini ya miaka 17 hapa Kigali. Vijana hao wakiwa tayari. Hongera sana Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania kwa maandalizi mazuri. Ndiyo, vijana wakiwa tayari. Mtaalamu anasema hii ni injury prevention. Namuona technical director pia hayuko mbali akiangalia kwa umakini vijana wanafanya nini, akitimiza wajibu wake. Daktari akifanya kazi yake pia, kapteni huyo akishika misuli yake, lakini hata viongozi pia hawakuwa nyuma kupunguza vitambi vyao. Baada ya kazi kubwa, vijana walifanya stretching, walifanya mazoezi ya mwisho, na hivi unawaona chini ya kocha Elieneza, mtaalamu huyo. Na baada ya kufanya stretching, mwalimu alikuwa na maongezi kidogo, hebu msikie kumaliza mazoezi yake.
Lakini
Na baada ya hapo watoto walielekea hotelini kwa ajili ya kuweza kupata breakfast, wapate maji, waoge. Na baada ya hapo technical director alikuwa na ya kuongea na kikao kikubwa wachezaji na viongozi. Hebu tumsikilize.
Na shirikisho liko wazi, linasema kwamba tunaenda kuwa taifa kubwa kwenye ulimwengu wa soka. Sisi tunaenda kuwa taifa kubwa kwenye ulimwengu wa soka kama nchi. Inakuwaje taifa kubwa? Tukasema ni lazima ili kuwa taifa kubwa lazima tushiriki kwenye mashindano yote ya kimataifa ya vijana, senior, wanawake, wanaume kwanza. Lakini pamoja na kushiriki, tufanye vizuri kwenye hayo mashindano. Tukifanya vizuri kwenye mashindano, sisi tutaanza kusemwa, sio? Sasa hizi hapo ukiambiwa unacheza na Nigeria unasema edition inayokuja iko 2021 ambayo ndio ya kumpira. Tunahitaji kuwa na consistency, tunahitaji kuwa na mwendelezo. Kuwa na mwendelezo maana nini? Maana kuperform. Ili sisi tukacheze AFCON ya 2021, maana yake ni lazima tuperform. Nani anayetupeleka AFCON 2021? Ni wewe. Kaka zenu under 20 wameshatangulia. Sio wameshatangulia. Kwa muda gani? Kwamba ukienda kwenye game ukasema kwamba leo naenda kwa game ajili ya kuwasha. Wakati mazoezi unajua kwamba kwa ajili ya kuwasha hata siku moja haiwezekani. So we should change from how we train, kwa sababu exactly tunavyo behave wakati wa training ndicho ambacho tunakifanya kwenye game. Hakuna mchezaji huyu wa mazoezi na mchezaji yule wa mechi. Is the same player who trains na ndio anaenda kucheza mechi mwisho wa siku. Tabia ambazo uko nazo kwenye uwanja wa mazoezi ndio tabia ambazo utaenda nazo kwenye uwanja. Vipaji kwenye huu ukanda wa kwetu hakuna nchi ambayo vipaji vikubwa kama Watanzania. Market wise. Changamoto ambayo tuko nayo sisi is attitude. Sio? Yaani sisi kwa sababu tunajua mpira, yani tunajua tu kwamba inawezekana. Yaani inawezekana. Hapana. Kipaji katika kikuchukua moja kwa moja kwa anakuwa ili uweze kukua kama mchezaji, it's about what you Unafahamu? Lakini credit ni kwa nani? Credit ni kwa wewe ambaye umefanya. Of course kuna wakati anapata hela anakosa credit. Lakini kuna wakati alikuwa anavimba acha matendo ya Mungu yaendelee kumtetea, acha matendo ya Mungu yaendelee.
Asante sana Technical Director kwa maneno mazuri yaliyowaingia vijana. Mimi sina la zaidi, nawatakia mafanikio mema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Serengeti Boys. Bye.